Naitwa Amandus Julius Chinguile, mbunge wa jimbo la Nachingwea, mkoa wa Lindi. Nimeambatana pamoja na Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, yeye mbunge wa jimbo la Masasi, jirani yangu, lakini pia nimefuatana na viongozi wangu wa chama ngazi ya wilaya. Kuanzia leo asubuhi tulifanya ziara kwenye mradi wetu wa maji kutoka Mbwinji. Tulianzia Chiumbati kwenye tenki la chini na baadaye tukaenda kwenye tenki la juu kule mlimani. Nia ni kwenda kujionea tatizo lililopo maji na sisi tuwe na jambo la kusema. Na kama mwakilishi, kazi ya mwakilishi ni kuendelea kusema kwa niaba ya wananchi waliompa ridhaa hiyo. Na kama mbunge niliona ni vizuri nikaambatana na chama, lakini pia tulikuwa pamoja, tumezungumza na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi. Na kwenye vyanzo vile kwa kweli tenki la chini lina maji ya kutosha. Lakini tatizo ni namna ambavyo yale maji yanaweza kutoka kwenye tenki la chini kupanda kule juu. Na hapa sasa ni lazima umeme uwe wa uhakika. Na kwenye hili sasa tutaendelea kuiomba serikali tusaidie namna ambavyo watahakikisha umeme unapatikana kwa uhakika. Na mheshimiwa mbunge hapa wa Masasi amesema vizuri kabisa kwamba yako mazungumzo ambayo yameendelea kufanyika. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Nachingwea naunga mkono hili, na sisi kama wawakilishi tuendelee kufuatilia yale ambayo wenzetu walisema yatafanyika, tuendelee kuyafuatilia kwa sababu ndio uhai wa wananchi wetu. Maji hayana mbadala kama ambavyo mnajua. Ni vizuri tukahakikisha kwa namna yoyote maji yanafika, na hasa kwenye zile mashine ambazo zinatumia umeme kwa ajili ya kusukuma maji. Lakini jioni hii sasa tumefika hapa kwenye chanzo chenyewe cha Mbwinji. Mimi kwanza niwape pongezi wenzetu wa Manawasa, mkurugenzi pamoja na managers wote wa Masasi na Nachingwea wanafanya kazi mzuri sana, pamoja na watumishi wengine wote mnafanya kazi mzuri, na kwa kweli mnaonekana mko tayari kuwahudumia wananchi wa Masasi na Nachingwea nyakati zote. Tunajua hili lililopo sasa ni nje ya uwezo wenu, na sisi kwa niaba ya wananchi tumekuja kuiona, tunawapa pongezi, lakini tuendelee kushirikiana juu ya hili ambalo si ya umeme. Na sisi tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kusema kwa niaba yenu, tutaendelea kusema kwa mamlaka ili kutatua changamoto hiyo ya maji. Lakini sio hivyo tu, yale mambo mengine ambayo kwa upande wenu ni kama ya kwenu. Bado chanzo hiki tumeambiwa kwamba sio imilifu sana kwa miaka mingi ijayo. Toeni hayo maandiko. Toeni hayo maandiko, na sisi kwa niaba ya wananchi tutasema, tutakwenda kuomba kwa serikali ili waone kwamba kwa kweli mikoa ya Lindi na Mtwara inahitaji mradi mkubwa wa maji. Huo ndio utakuwa mkombozi, maanake kama hiki chanzo kitakwenda kupoteza mwelekeo kabla hatujaona chanzo kingine kipya, itakuwa ni tatizo jingine kwa wananchi. Na Mheshimiwa Rais tunaona anafanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha wananchi wa Tanzania wote wanapata maji safi na salama. Na tunaamini tukimpelekea andiko na tukasema kwa niaba ya wananchi atatuelewa Mheshimiwa Rais, atasikia kwamba watu wake wanahitaji maji huku.
Kuwapongeza waheshimiwa wabunge wetu kwa kuliona hili na kusema leo chama twendeni tukaone, kwa sababu sisi ndio tulitangaza ilani tutamtua mama ndoo kichwani, lakini tunaona sasa hivi mama anavyohangaika huko katika maeneo yetu, tukasema tutafute tatizo nini. Kwanza nikushukuru meneja kwa kutuonesha hivi vyanzo vyetu, na tumeona kuwa bado tunayo maji ya kutosha, tatizo liko kwenye umeme kama alivyozungumza wenzangu. Tunaomba tutafute njia mbadala ya haraka, angalau hata wiki mara moja, ya angalau maji yanapatikana. Lakini kwa sasa hali sio nzuri. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya mvua, lakini kama si mvua tuna hali ngumu sana.
Kwenye chanzo cha maji kwa sasa hatuna changamoto kwa sasa, na kupeleka maji kwenye matenki yetu makubwa ya Chiumbati kwa laini ile ya kwenda Nachingwea na maili 6 kwa laini ile ya Masasi, napo hakuna shida yoyote. Matenki yote mawili ya Chiumbati na maili 6 yamejaa, kuna maji ya kutosha. Shida kubwa sasa ni kutoka pale kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo tumejifunza vizuri sana, na mkwamo mkubwa ambao upo ambao wenzetu wa mamlaka ya maji safi na sasa ya Masasi na Nachingwea wanakumbwa kwa sasa hivi ni ukosefu wa umeme wa uhakika kwa masaa mengi yanayotosheleza kwenye kusukuma maji kwenda kwa wananchi, na tuna changamoto kubwa ya umeme. Ni bahati mbaya kwamba tulipata shida kubwa sana. Kama tunavyofahamu, watu wa Lindi na Mtwara tunatumia chanzo cha umeme cha wa gesi kwa zile mashine zilizokuwa hapa Mtwara mjini, na bahati mbaya kuna mashine pale kama tatu hivi Zilikufa na upatikanaji wake wa vifaa ni kutoka Uingereza, ambapo bahati mbaya wenzetu wa TANESCO kwa kweli tuseme wazi kabisa ilikuwa ni uzembe, kwa sababu hata Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati hakufurahishwa na hicho, na ndio maana akafanya ziara Mtwara ya ghafla kuja kuangalia baada ya sisi wabunge wa Mtwara nini kukaa naye kule Dodoma, kwamba haiwezekani tukatumia miaka miwili kupata spare kwa ajili ya kitu muhimu kama kile, na tukapungukiwa na megawati zaidi ya 8 kwenye laini zetu za Lindi na Mtwara, na kutengeneza upungufu mkubwa sana wa umeme kwenye eneo letu. Bahati nzuri uamuzi wa haraka umefanyika baada ya mazungumzo ya muda mrefu ambayo tulianza na Mheshimiwa January Makamba wakati huo, kwamba sasa kuna mtambo tunaita turbine pale Ubungo unatolewa pale hivi sasa hivi hapo kwenye mchakato wa kuhamishia pale Hiari, pale jirani na kiwanda cha Dangote, waenda kusimika pale na watazalisha megawati 20 za umeme, ambapo tutakuwa na megawati 8 zetu tunazifidia na zingine za ziada ambazo tunazihitaji, kwa sababu tumefanya juhudi kubwa sana kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kutekeleza mradi wa REA wa kusambaza umeme vijijini. Kwa hiyo wahitaji wa umeme ni wengi kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hata hizo megawati 20 nazo zitaisha. Lakini Mungu bariki pia, bahati nzuri bwawa la Mwalimu Nyerere litaanza karibuni.